Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wa Mungu tunatakiwa kuwa na misingi mizuri sana ili tuweze kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka niseme huu ni mwaka ambao Bwana anahitaji kukutegemeza wewe ili aweze kukuona ukifikia katika malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka nikwambie kwamba katika mwaka huu utaishi baraka za Bwana. Nataka niseme tena, katika mwaka huu na kuona ukiinuka ukiishi kwa viwango ambavyo hukutegemea. Ndiyo, shida zipo, taabu ipo, magonjwa yapo, lakini Bwana mwaka huu shida ikitokea atakupigania. Magonjwa akija atakuponya. Ziki ikiingia katika nyumba atakuja atapigana na ziki yako. Wakuchukiao ni wengi sana. Wanafiki ni wengi sana kwenye maisha yako. Nasema mwaka huu wanafiki wote Mungu atawanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Mungu akubariki sana. Chukua daftari yako. Na pia nitaomba mwaka huu tukiwa tunafundisha ujitahidi uwe unaandika, pia ukifika nyumbani unajaribu kupitia ile mistari, kwa utapata uwezo mkubwa sana. Maana ninaona kwa ajili yako kuna watu watapona kupitia wewe. Kuna watu watakula kupitia wewe. Kuna watu wataishi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jitahidi uwe smart sana kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kimaarifa, kiufahamu, maana wewe, sikia, Mungu anamwambia Joshua hivi, uwe na moyo wa ushujaa na uhodari, maana wewe ndiwe utakayemilikisha wana wa Israeli nchi ya nini? Ya ahadi. Kwa wewe unatakiwa kuwa shujaa, kuwa hodari, kuwa smart, maana kwako naona kuna neema kubwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Andika hapo kwenye daftari yako, kujengwa na Mungu. Mara nyingine, kujengwa na Mungu mara nyingine. Tuomba tuandike wote, kujengwa na Mungu. Chini unaandika Bwana anavyowategemeza watoto wake. Bwana anavyowategemeza watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujengwa upya. Amen. Kitu kinachojengwa ni kitu cha aina gani? Kitu kinachojengwa ni kitu ambacho hakikuwepo lakini kinajengwa. Na tunaposema kujengwa upya ni kwamba kitu kilikuwepo, nyumba ilikuwepo, ikaharibika. Sasa inajengwa tena nini? Upya. Na tukiangalia katika Israeli, mtu aliyekuwa na uwezo kurejesha furaha na heshima ya Israeli alikuwa ni Mungu peke yake. Ni kwamba katika maisha ya mwanadamu, mtu anayeweza kurejesha vitu vilivyopotea, anayeweza kumpa tena mtu faraja Ni Mungu peke yake, wala si mtu awaye yeyote. Ni kwamba katika mwaka huu na katika mwezi huu wa kwanza uwe na imani na uwe na uhakika kwamba Bwana anaanza ujenzi mpya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kujengwa upya ni kwamba nyumba ilikuwepo ikaharibika ama ikavunjwa, inajengwa tena. Na kujenga ni kitu ambacho hakikuwepo lakini kinajengwa tena ili kiweze kuwepo. Tunaangalia Mungu alijenga, nitasema alijenga ulimwengu, nitasema aliumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba dunia hii haikuwepo, lakini kupitia neno la Mungu dunia hii ilionekana na tunaishi. Hata wewe haukuwepo, lakini kupitia neno la Mungu wewe upo, unaishi na una tabia zinazoonyesha kuwa wewe ni mtu aliye hai. Tufungue Isaya 58. Isaya 58. Nitaomba mpe msomaji mic. Isaya 58. Bwana Yesu asifiwe. Mami nitasoma ili tuwai haraka. Maandiko anasema hivi, Isaya 58 mstari wa 5 anasema hivi. Sikia vizuri. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu? Naona mic ipo tayari, unaweza ukasoma. Isaya 58 mstari wa 5.
Isaya 58
55 utaendelea hadi 9.
mstari wa 5 mpaka wa 9 anasema, tutasimama wote.
Yes. Nafikiri wote tumepata.
Isaya 58 mstari wa 5 anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Ndio.
Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Anasemaje? Yes.
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagaia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Mstari wa 8 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Amen.
Utaingia mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako.
Ndio.
Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Amen.
Wa 12.
Mstari wa 12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Amen.
Amen. Tutamshangilia Bwana kwa ajili ya neno lake. Nitaomba uniazime masikio yako mawili ili tuweze fikia kwenye lile kusudi la Mungu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kujengwa upya na Bwana. Haleluya.
Maandiko yanasema ni Israeli, maana tunaposema Israeli tunaona Wayahudi, na tunapomuona Yeremia, tunapomuona Isaya. Naomba siku hizi tunapokuwa hata tunafundisha kitabu, tunapoelezea kitabu hiki kwa nini kimeandikwa nini, huo unashika vizuri. Tunahitaji mwaka huu watu wawe na ufahamu wa neno la Mungu, wajitambue angalau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mwaka huu tutakuwa na muda wa mahubiri na muda wa mafundisho, ili kanisa liweze kukua, ili kanisa liweze kupona, ili kanisa liweze kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Isaya ni nani? Isaya ni Muisraeli, Myahudi. Isaya ni nabii mkuu miongoni mwa manabii wakuu. Na huyu Isaya Mungu alimtumia katika Israeli. Na huyu Isaya ni Isaya katika manabii wakuu ambaye Mungu alimtumia kwa kiwango kikubwa sana. Na kitabu hiki alichokiandika kinaitwa Biblia Ndogo. Kimeitwa Biblia Ndogo kwa sababu Biblia ina sura, ina vitabu 66 na Isaya ina sura 66. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia inazungumzia ahadi ya ujio wa Yesu Kristo, na Isaya pia anazungumzia nini? Ujio wa nani? Wa Yesu Kristo. Na huyu Isaya Mungu alikuwa anamtumia kwa kusudi ili watu wake watoke katika udanganyifu waingie katika kweli. Na tunaposoma kitabu hiki cha Isaya ni kwamba kuna sehemu Mungu anataka kukutoa na kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye Isaya 58 mstari wa 5 na kuendelea. Anasema, je, hii ndiyo saumu ambayo Bwana aliyoichagua? Kuvaa magunia, kujitaabisha nafsi zenu, kuonekana kwenye nyuso zetu kwamba tuna shida, kwamba tumeonewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho Bwana alichokichagua. Unajua Wayahudi walikuwa na doctrine, Wayahudi walikuwa na kawaida ya kufunga kila wiki. Wayahudi walikuwa wana utaratibu ya kila wiki kuingia kwenye mfungo. Sasa Mungu anamtumia Nabii Isaya. Je, swaumu mimi niliyoichagua ni kujinyima chakula? Na ukishajinyima chakula ujionyeshe kuwa una shida nyingi sana. Ukifika mbele ya watu onekane kuwa una huzuni nyingi sana, kuwa umeonewa. Hii ndiyo saumu niliyoichagua. Biblia inasema hivi, saumu niliyoichagua mimi ni kuwafungua wafungwa waliofungwa, ni kutetea wale walioonewa, ni kurejesha wale waliokuwa wamepotea. Hiyo ndiyo saumu ambayo Bwana ameichagua. Na hivi katika mwaka huu saumu ambayo Bwana amechagua katika maisha yako ni kukutoa wewe katika shida, ni kukutoa wewe katika ziki, kukurejesha katika mahali pako. Anasema pia ni kuwapa maskini chakula, kuwatetea walioonewa, kuwavika wale ambao ni uchi. Hii ndiyo swaumu ambayo mimi nimeichagua. Na maana wana wa Israeli wana utaratibu ambao wameushikilia kuwa swaumu Wana vile ambavyo wameving'ang'ania kuwa swaumu, lakini Mungu alipokuwa anawaona aliona sio kila alichokichagua. Mungu anaona kitu kingine. Mungu anaona jambo lingine. Unajua katika maisha yetu sisi kuna vile tunaweza tukaviona kuwa ni sawa, lakini si sawa. Mungu anaona vile tunavyoviona ni sawa, si sawa. Kuna yale Mungu anayaona kuwa ni sawa katika maisha yako. Na ndio maana katika mwaka huu jitahidi sana kumsikiliza Mungu, maana ukimsikiliza Mungu kuna sehemu tafika ambako kutarajia kufika wewe. Ukiendelea kusoma maandiko anasema hivi, na swaumu hii ikishatawala katikati yetu, ndipo tutamuita Bwana na Bwana ataitika. Ndipo tutamwomba Bwana na Bwana atatusikiliza. Kumbe mwaka huu sisi tutaomba na Bwana atatusikiliza. Sisi tutaomba na Bwana atatujibu. Lakini ili Bwana atujibu, lazima tufanye yale Bwana anayoyaona kuwa ni mema. Yale Bwana anayoyaona kuwa hayafai tuyaache sisi, tufanye yale Bwana anayoyaona kuwa yanastahili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini unaona kwa macho yako kuwa ni sawa na Bwana anaona si sawa? Ukiangalia mstari wa 7 anasema hivi, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Sasa kitu ambacho kipo kwa sasa, kumekuwa hata matengano ya ndugu kwa ndugu, na wengine wanaanza kataana, wanasema mimi huyu sio ndugu yangu, mimi huyu hata kumfahamu simfahamu. Lakini ukirudi nyuma kwenye ule mstari wa 6 anasema hivi, je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Sasa Mungu anajaribu kidogo kumwambia Isaya saumu ambao yeye anaichagua, kile ambacho Bwana anaona kinastahili na kinafaa. Anasema hivi, je, sio kuwasaidia wale walioonewa, kulegeza nira iliyowakalia na kuvunja ile nira iliyowashikilia? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Bwana anapokuona wewe anaona kuna sehemu umeonewa. Bwana anapokuona wewe anaona kuna kifungo kimekukamata. Bwana anapokuona wewe anaona kuna taabu imekaa kwenye maisha yako. Sasa saumu ambayo Mungu ameichagua ni kukuweka huru, kukutenganisha na hiyo nira iliyokalia maisha yako, ni kukutoa chini ya hiyo mizigo iliyokaa kwenye. Anasema, je, hii sio saumu ambayo mimi niliyoichagua? Kuwafungua wale ambao waliofungwa, kuwawekwa huru wale walio chini ya nira, na kuvunja kila nira. Ni kwamba mwaka huu Bwana anahitaji kuivunja nira iliyokaa kwenye maisha yako. Na Bwana anaona kitu kimoja kitakachofaa ni kuangusha nira chini iliyokalia maisha yako, kukuweka huru. Kama kuna sehemu umefungwa, ufunguliwe. Kama kuna sehemu umekamatwa, usikamatwe tena. Ndio maana unaangalia kwenye Zaburi anazidi kusema kamba zao, vifungo vyao vikatwekatwe na kutupwa mbali. Ina maana bado hiyo ni saumu ambayo Bwana anahitaji. Hiyo ni saumu ambayo Bwana anaichagua. Kama kuna yule aliyefungwa afunguliwe, kama kuna yule aliyekamatwa asikamatwe tena. Na hivi nataka niseme hivi, kile ambacho Bwana anakichagua kwenye maisha yako, wewe hautafungwa tena, wewe hautakuwa chini ya nira. Ndio maana nasikia kuna muda Mungu alikuwa anaambia wana Israeli, anawaambia mnatakiwa msivunje nira zao, msifanye nira nao. Ni kwamba aliona nira ikikaa juu yao kuna tabu, nira ikikaa juu yao kuna ziki. Hivi ndani ya mwaka huu nira haitakukamata tena, utawekwa huru, hautakuwa kwa nira yoyote, hautakaa chini ya nira yoyote. Kama kuna nira ya magonjwa, kama kuna nira ya mapepo, kama kuna nira ya kichawi, kama kuna nira ya laana, itaondoka, itaviringishwa. Mungu akamwambia Joshua hivi, ambia wana wa Israeli, nimeiviringisha aibu ya Wamisri iliyopo juu yao, haitakuwepo tena juu yao hiyo aibu, maana mimi Mungu nimesimama kuiviringisha hiyo aibu ya Wamisri. Kumbe saumu ambao Mungu anaichagua ni kupiga nira ya Misri, ni kupiga aibu ya Misri, ni kupiga roho ya uharibifu, ni kupiga roho ya umaskini, ni kupiga roho ya njaa, na itaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Unajua kuomba tunaomba sababu kuomba tunatakiwa kuomba, lakini Bwana alichokichagua yeye ni kukutenga wewe na hizo tabu, ni kukutenga wewe na hiyo ziki. Hivi nataka nikwambie hivi, mwanadamu hata kutenga na ziki, mwanadamu hata kutenga na kilio, isipokuwa Mungu anapoichagua saumu wake juu ya maisha yako, hakika kufunguliwa utafunguliwa, magonjwa atapona, ziki itaisha, aibu itaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ukiangalia 11 anasemaje? Naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Yeye atakuongoza daima. Ni kwamba naona Bwana akianza kuongoza mtu mmoja mmoja hapa, na hata ishia leo, anasema atakuongoza daima. Na ni kwamba atashibisha nafsi yako, atanywesha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Ni kwamba Bwana atakuwa akitengeneza njia sehemu pasipokuwa na njia. Bwana atakuwa akikutanisha na watu ambao hukutegemea kukutana nao. Bwana atakubariki wakati ambao haustahili kubarikiwa. Maana anasema ataiongoza nafsi yako, atakuongoza daima, na pia atachokifanya ni kwamba ataishibisha nafsi yako, atainywesha nafsi yako sehemu pasipokuwa na maji. Ina maana pale unapoona kwamba wewe hapana msaada, Bwana ataleta msaada. Pale unapoona kwamba wewe hapana tumaini, Bwana ataleta tumaini. Pale unapoona kwamba umechoka, Bwana atakuinua tena na atakuvika nguvu tena, na utasimama wala hautaishia njiani. Sasa ni wakati wako wa kuamini, ni wakati wako wa kusimama na Mungu, maana pale ulikoona kwamba haiwezekani, Bwana naona inawezekana. Unajua hata kwa Israeli ilionekana haiwezekani kwa Israeli kutoka katika Misri, lakini ikawezekana. Mungu alipoona kuwa inawezekana, iliwezekana. Walitoka katika nchi ya Misri wakaelekea katika nchi ya ahadi. Na wewe nataka niseme hivi, kama kuna nchi ya Misri bado imekalia maisha yako, inawezekana sasa. Maana nasema hii ndio saumu Bwana aliyoichagua kuwafungua wale waliofungwa, kuvunja nira iliyokaa juu yao, na kila nira yoyote iliyokaa. Ina maana kuna nira za aina mbalimbali. Kuna wengine wapo chini ya nira ya laana, wapo chini ya nira ya maneno, wapo chini ya nira ya familia, wapo chini ya nira ya kule walikopita, ya watu waliokuwa wakijiunganisha nao. Sasa anasema na kila nira, ni kwamba kila nira iliyoingia kwenye maisha yako, Bwana anasema hivi, itaanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo anasema atakuongoza daima Na atainywesha nafsi yako maji sehemu pasipo kuwepo na maji. Ina maana nataka nikuandae na ufahamu kwamba sehemu ambako mambo yalikataa, Bwana anasema atafanya mambo yakubalike. Sehemu, unajua kuna kitu ambacho umekipambania siku nyingi, natangaza juu ya maisha yako katika jina la Yesu kitawezekana. Unajua kuna wengine wana maono makubwa, lakini nira iliyopo juu yao inasababisha wasiishi maono yao. Lakini nasema hivi, yale maono kama kuna nira ilizuia, jioni ya leo, siku ya leo, hiyo nira inavunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Unajua, unaweza ukajiwekea utaratibu, nasema mimi nitakuwa nakula kila saa 6, chai nitakunywa saa 2, chakula cha mchana saa 7, chakula cha usiku saa 1. Ule muda pale katikati haufungi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule muda wa saa 6, wa saa 7 kwenda mpaka saa 1, pale katikati ya ufunge. Ina maana na Waisraeli nao walikuwa na muda ambao hawali, lakini hawafungi. Maana wao ilikuwa ni kawaida, ni kila Jumanne hawali. Mfano tunasema space yeye ni kila Jumanne hali. Yaani ndio utaitwa Myahudi. Samson kila Jumatano hali. Ina maana kila aliyekuwa Myahudi ndani ya wiki alikuwa na siku za kula na siku ambazo sio za kula. Lakini kwa sababu unajua walikuwa wanaasi na wanafanya bado hicho kitu. Sasa Mungu anaona, anawapenda. Mungu anaona, anasema hawa ni wazaliwa wangu wa kwanza. Mungu anapowaona anasema hawa ni wabarikiwa wangu. Mungu alipokuwa anawaona anasema hawa ni wale ambao niliwapa ahadi kuwa watamiliki nchi ya ahadi. Sasa mbona wanaishi hivi? Ndipo Mungu anamtumia Nabii Isaya. Kama vile jioni ya leo Mungu ananitumia mbele yako nikisema hivi, hayo sio maisha yako. Kuna maisha yako Bwana anayaleta, na kile ambacho Bwana anakiona kwako ni kuishi maisha ya kutawala, ni kuishi maisha ya kumiliki. Utoke kwenye hayo mateso, utoke kwenye hizo ziki, uanze ishi na wewe amani. Sio hivyo, hapana. Mungu akituangalia anaona hata kwenda ibadani tunaenda sababu imekuwa kama ni tamaduni, kila Jumapili lazima twende tukaabudu. Lakini Bwana anasema tu isiishie hapo, anatuona mwaka huu tutaenda ibadani na tutapata majibu. Hivi jioni ya leo unapokea majibu yako, hivi leo unapokea majibu yako. Amini sasa, maana ambacho Bwana amekichagua leo ni kukupa majibu wewe, kukusaidia wewe, kukutetea wewe, wewe ulionewa Bwana anakutetea hata kama umekataliwa. Bwana anasema atakurejesha tena. Bi yake anasemaje? Na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Ina maana hata mifupa yao ilikuwa imelegea. Anasema kukutia wewe nguvu katika mifupa, na utakuwa kama bustani iliyomiminiwa maji, ambaye chemchemi za maji zinapita. Kama kuna mtu anaamini, ninaona anakuwa kama bustani iliyomiminiwa maji. Kama kuna mtu anaamini, naona nageuza kuwa bustani ambayo itamiminiwa maji asubuhi, maji mchana, maji jioni, maji usiku. Na bustani inayomiminiwa maji kila muda na kila wakati. Oh, bustani hii Hupendeza. Kumbe wewe utapendeza, inatakiwa uamini sasa, utoke kwa kiwango cha kuwa na mazoea, uwe kwa kiwango cha kusema ikifika saa 10:30 mimi natakiwa kuwepo ibadani. Ikifika Ijumaa saa 10:30 ninahitajika kuwepo. Alafu ukienda uende kwa kuona kwamba ni siku nyingine Bwana nenda nitengeneza, ni siku nyingine Bwana nenda nifungua. Hakika maisha yako yatabadilika, hakika utaona tofauti kubwa katika maisha yako, na Mungu atakuwa akiachilia chemichemi za maji kupita kwenye maisha yako. Utakuwa kama bustani inayomiminiwa maji asubuhi na jioni na usiku. Hebu mshangilie Bwana. Ni wewe ambaye utakuwa na picha ya bustani, ni wewe ambaye utaifanana bustani, ni wewe ambaye utakuwa na sura ya hiyo bustani.